Familia Mama Verdiana kwa sababu ya kijana wake Eric. Najua kuna wengine ambao wameunganishwa kwa sababu ya dada Rose na kaka na wengine, lakini kwa sisi ambao tumeunganishwa kupitia kwa Eric ambaye yeye ameshindwa kufika hapa, na ndio maana mmeona tuna picha yake hapa akilia akiwa mahakamani, ambayo imeshikwa na mtoto wa dada yake kuonyesha kwamba Eric yupo, lakini amezuiwa kuwepo hapa kumwaga mama yake. Sasa kwa fursa hii nimuombe, tuna marafiki mmoja ameshazungumza, Jebra ambaye ni mwanasheria wake, ambaye ndio tulimpa kazi ngumu ya kwenda kumwambia Eric kwamba mama yako amefariki. Sisi wote tulikimbia. Jebra alinipigia simu mimi saa 1:30, pamoja na utukutu wangu wote wa kisiasa, nilikimbia kwenda kutoa taarifa kwa Eric kwamba mama yako amefariki. Ikabidi tuseme wewe ndio mwanasheria, una haki ya kuingia Segerea. Mimi kama mbunge na haki ya kuingia, lakini niliifanya hiyo haki kwamba haina maana, ili tu nisiende Segerea, aende mwingine, kwa sababu nilishindwa kujua ni namna gani ambavyo ninaweza nikamwambia Eric kwamba mama hatunaye tena. Mwaka 2014 mwezi Juni tarehe 1 nilimpoteza mama yangu mzazi. Mimi nilipata bahati ya kumsitiri mama yangu. Rafiki yangu Eric hajapata bahati ambayo mimi niliipata ya kumsitiri mama yake. Lakini msivunjike moyo. Tumeambiwa hapa leo kwamba Mwenyezi Mungu anasikia kwa haraka sana machozi ya wanyonge wanaoonewa. Kwa hatupaswi kabisa kuvunjika moyo. Tunapaswa kuendelea kuamini kwa Mungu, tunapaswa kuendelea kuamini katika haki, na tunapaswa kuendelea kujenga umoja kama jinsi ambavyo Paroko ametueleza hapa. Na Mungu anajua namna yake ya kutuma ujumbe kwa waja wake, kwa sababu siku zote toka kijana wa mama ameshikiliwa, mama hakuwahi kukanyaga mahakamani. Lakini appearance mbili za mwisho ambazo Eric alikuwa mahakamani, zote mbili mama alisisitiza kwenda mahakamani. Tulimlaumu dada Rose kwamba mama mgonjwa, unamsumbua, unamleta hapa. Kumbe si hatujui ambayo Mwenyezi Mungu anayapanga. Kumbe mama alikuwa anakuja kumuaga mwanaye tarehe 18 mwezi wa 12 na tarehe 2 mwezi wa kwanza. No, tarehe 18 ndo mara ya mwisho ambayo mama amefika mahakamani. Tarehe 2 tulipofika mahakamani ni siku ambayo wanasheria wanaomba Eric apate ruhusa ya kwenda kumuaga mama ameshatangulia mbele ya haki. Kwa wakati mwingine si wanadamu tunaweza kuwa tunajifanya mafundi kujua, tunadhani kwamba tuna huruma zaidi, lakini kuna jumbe ambazo Mwenyezi Mungu anatuletea bila sisi wenyewe kujua kwamba tunaletewa jumbe maalum. Hata wakati mama anaomba kwa viongozi kwamba wamsamehe mwanaye, baadhi yetu tulisema mwacheni mama apumzike, lakini mama alisema la, acheni niseme. Kumbe mama alikuwa anaaga.
Sababu ndani ya muda mfupi tu, nadhani within a month, ndani ya wiki mbili, leo hii tunamwaga mama.